Naam, jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakupea matokeo hivi punde. Ujambo, karibu niendelee kukupasha. Wanasema kwamba taifa letu la Kenya mambo ndio mengi, masaa ndio machache. Haya basi, mwanaume mmoja ambaye inadaiwa kwamba ndiye amekuwa msambazaji mkuu wa sukari ambayo iliweza kupigwa marufuku hapa nchini mnamo mwaka 2018 ameweza kutiwa mbaroni kipindi ambapo alikuwa anarejea hapa nchini kutokea taifa la Dubai. Cha kushangaza, kile ambacho kiliweza kuwashangaza Wakenya kipindi ambapo walikuwa wanapashwa ni kwamba mwanaume huyu ambaye aliweza kutambulika kama yeye ni Boniface Crispus Waithaka alikuwa amepewa bail, anticipatory bail ya kutokamatwa ambayo iliweza kukatwa na mahakama ya Mombasa mnamo tarehe 19 Mei mwaka 2023. Ni ishara kwamba serikali ilikuwa inajua kwamba yeye ndiye anauza nini? Anauza sukari ambayo ni gushi, ambayo ni mbaya, ambayo ni mbovu, na hivyo basi wakaweza kumkatia baili hiyo kwamba asije akatiwa mbaroni. Mwanaume huyo, mpenzi mtazamaji, aliweza kusindikizwa moja kwa moja mpaka katika kituo cha polisi cha Kamkunji ambapo anategewa kuja kufikishwa mahakamani mnamo siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa Mei mwaka 2023 kuja kushtakiwa kwa kuweza kuuza bidhaa ambazo ni gushi nchini. Kile ambacho mpenzi mtazamaji kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba mwanaume huyu ambaye ameweza kutambulika kama Boniface Crispus Waithaka ni mfanyakazi wa serikali ambaye anafanya na shirika la Clearance Agency, Clearing Agency, yale mashirika ambayo yanakilia bidhaa ziweze kuuzwa ama ziweze kuingia nchini. Na inasemekana kwamba sukari hiyo ilikuwa imekuwa hired ama ilikuwa imeweza kununuliwa kutoka taifa la Zimbabwe mnamo mwaka 2018, na hivyo basi ikaweza kukataliwa isije ikakuwa consumed na Wakenya. Baada ya hapo ikachukuliwa mahali iweze kuhifadhiwa kwa kile ambacho habari ziliweza kusema kwamba sukari hiyo iliweza kuwekwa ili kuje kutumiwa kuuza pombe, yani kuunda pombe. Lakini sukari hiyo ambayo ilikuwa ni mifuko 20,000 ikaweza kupotea kutoka mahala ambapo ilikuwa imehifadhiwa. Kitu hicho kimeweza kuwashangaza wengi. Kumbuka kwamba mnamo wiki hii mama mwanzoni mwa wiki ambayo iliweza kupita, Rais William Samoei Ruto kupitia kwa msimamizi wa wafanyakazi katika ikulu kuu ya Kenya aliweza kuwafuta wafanyakazi 27 wa serikali kwa kile ambacho kinasemekana kwamba waliweza kuhusika kwenye uuzaji huo wa sukari ambayo ni mbaya kwa miili ya binadamu hapa nchini. Tume ya DCI ya Taifa imeweza kukamilisha uchunguzi wao na tayari wameweza kufikisha majina ya wahusika kwenye afisi ya DPP Nurudini Haji ili kuja kufanya nini? Ili kuja kutoa hukumu yao waweze kukamatwa. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, Wakenya wengi wameweza kukasirishwa na hichi kitendo ambacho huyu Boniface Crispus Waithaka ameweza kutiwa mbaroni kwa kile ambacho wanasema kwamba huo ni uongo. Yeye mmoja pekee hawezi akatoa gunia 20,000 kwa store aende kuwauzia Wakenya. Ni kana kwamba kulikuwepo na wengine ambao walikuwa wanashirikiana naye. Kumbuka kwamba hivi karibuni imeweza kusemekana mawaziri wake Rais William Samoei Ruto pamoja na wabunge walikuwa wanahusika ndani. Wakenya hao wameweza kutoa maoni yao pamoja na uchungu wao kwenye mitandao ya kijamii, kama vile Okulo Putu aliweza kusema kwamba they waited till when he went to the airport. How did they know that he is going there if they didn't know where he was? Wajinga waliisha Kenya. Anasema kwamba yani walingoja mpaka afike kwa uwanja wa ndege ndipo waanze kusema kwamba ameweza kupatikana. Akaweza kumalizia kusema kwamba wajinga waliisha Kenya. Cheps G Odika aliweza kusema kwamba these people don't work alone. A fall guy has to be found to deflect attention. Yani anasema kwamba mtu kama huyu afanye kazi yeye peke yake. Hivyo mtu wa chini lazima apatikane ama aundwe, awekwe mahali ndiposa attention pamoja na makini wa Wakenya uweze kukaa diverted. Mike Mark Odhisa aliweza kusema kwamba so they want us to believe that this one person diverted a consignment under the radar of the same DCI.
Watu si wajinga jamani. The government is trying to clean the mess where some of its cabinet members are involved. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, niliweza kukuambia kwamba kulikuwa na habari kwamba Rais William Samoei Ruto, makabineti wake ama mawaziri wake wawili pamoja na wabunge wawili waliweza kuhusika, lakini majina yao hayajakuwa unveiled licha ya kwamba DCI iliweza kumaliza uchunguzi wao. Lucky Maruti Mafriut aliweza kusema kwamba this is a small fish. We want to know who are those two MPs and two CS. Hizi zingine ni side shows, mburukenge nyinyi. Kile ambacho nimeweza kukuambia kwamba wabunge pamoja na mawaziri waliweza kuhusika ndani. Chris Odieto aliweza kusema kwamba so this one person has caused the sacking of 27 government officials. Kile ambacho niliweza kukuambia kwamba mwanzoni mwa wiki jana Rais William Samoei Ruto aliweza kuwafuta kazi wafanyakazi 27. Where are the scared sacred cows? Wanajulikana bana, si mlisema wajinga waliisha Kenya? Kile ambacho nilikuambia kwamba kuna wale ambao inasemekana kwamba kuna mawaziri pamoja na MPs ambao bado majina yao hayajakuwa unveiled. Hata hivyo DCI iliweza kumaliza uchunguzi wao, imefikisha barua yao kwa DPP ili DPP aweze kuwafungulia wale ambao wanashukiwa mashtaka waweze kupelekwa mahakamani kisha hukumu itaweza kutolewa. Je, wewe unaamini kwamba huyu mtu mmoja ambaye anafahamika kama Boniface Crispus Waithaka ndiye mpekee ambaye aliweza kuuza ama aliweza kuhusika kwa kuweza kuchukua hiyo sukari ambayo ni gushi na kuweza kuuzia Wakenya, ama kuna wenye wameweza kufichwa? Na cha kushangaza kwanza, mpenzi mtazamaji, sijakuambia ni kwamba huyu Boniface Crispus Waithaka kuna kipindi alikuwa State House, jinsi ambavyo unaona hiyo picha. Hii picha ni selfie ambayo Boniface aliweza kujipiga ndani ya State House, yani nje ya State House akiwa amehudhuria sherehe fulani. Unajua mitandao ya kijamii nayo unajua iwezi kaficha. Picha hiyo imeweza kutafutwa mpaka imeweza kuanikwa. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi.